You are lifted up.
You are highly lifted up, O Lord. We bless your name. You are highly lifted up, our Maker. We bless your name for your word. We honor you for your mighty, our Father. In your presence, Lord, we surrender this evening. We surrender to you, our Maker. We surrender to you, our Redeemer. I we pray, O Lord, that you're going to remember us. May you remember us this evening, O Lord. Lord, in your presence, Master, we surrender, Lord. Lord, we have no other business than your business, O Lord. May you reign this evening. May you reign, our Father. We glorify your name for your word. As we start our second session, Lord, we need your guidance. May you lead us, O Lord. May you direct us, our Father. Lord, we bless your name. Thank you, Master, for this power. Thank you, Lord, for your blessing. Thank you, Daddy, for your visitation. We glorify your name. Master, we honor you. Have your way. This is your congregation. May you take your place this evening. May you take your position, our Father. May you reign, Daddy. We are calling upon your name, the name above the others, Jehovah God. The powerful name. Lord, we just surrender to you. Daddy, we bless your name. Highly exalted is your holy name. Worthy is your name. Worthy is your name, our Father. Worthy is your name, King of all the glory. May you reign, O our Father. Have your way. We bless you, God. We worship you. We are just thirsty for you. We are thirsty for you, our Dad. May you quench our thirst. Oh Lord, your word. We bless your name. We honor you. Master, may you lead us. May you show us the direction. Without you, Lord, we are nothing. Without you, Master, we are useless. Direct us, our Father. Oh Lord, you're mighty. In Jesus' name, we pray and believe. Amen. Shangilia Yesu. Can you clap to Jesus? Amen. Hallelujah. Amen. Hey, hey, hey. Tunaenda kusifu Bwana. Hey. Hallelujah. Amen. Naomba tukapate kusimama. Kindly, I request you to stand up on your feet. And we praise the Lord. Hey, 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 hey. Hallelujah. Hallelujah. We bless you, Jesus. Hallelujah. Are we ready to praise the Lord? How many are ready? Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Welcome. Can we clap our hands? Hallelujah.
Of this great day. Yes, okay, sir. We appreciate the Lord for this great day that we had today. And I feel that because of time,
Na tunamshukuru Bwana kwa sababu ya hii siku njema ambayo tumekuwa nayo,
because some of the ministers arrived yesterday, they are tired.
kwa sababu ya muda na kwa sababu pia baadhi ya watumishi wa Mungu walifika jana na wamechoka,
And also, even the locals who are traveling from to far places.
hata wenyeji ambao walitoka sehemu mbalimbali.
Amen.
Amen.
I was requesting we wind up our meeting
Nilikuwa naomba kwamba tumalizie mkutano wetu kwa leo
so that tomorrow we come again here afresh.
ili kesho tuje tukiwa tumepumzika ya kutosha.
Today was to know where we are going.
Leo ilikuwa ni tujulishwe tunaelekea wapi, na sasa tuko hapa.
And now we are here. Amen.
Amen.
We want to give you humble time,
Nataka kuwapa muda wa kutosha,
and especially our African brothers.
na haswa ndugu zetu wa hapa Afrika,
I know that you are going to summarize your testimony.
shuhuda zenyu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that your people will be able to see what you said when you were in Kenya.
Watu wengi waweze kujua kile ambacho mlipokea mlipokuwa Kenya.
Tonight I will be sharing the live link
Atapeana hiyo link ya live
that we are, the one that we are streaming live,
ile ambayo ni ya mtandao,
so that your people can see.
ili watu wenyu walikuwa manyumbani kwenyu wapate kuona.
Amen.
Amen.
I know that we have big and heavy delegates here.
Tuna wawakilishi wenye uzito mkubwa.
Hallelujah.
Amen.
Richard, we cannot wind up without mentioning you.
Richard, hatuwezi malizia bila kukutaja.
He is the incoming president of Sierra Leone.
Yeye ndiye rais anayekuja wa Sierra Leone.
Hallelujah. And I have to pray.
Na tutaomba.
I have to pray, me.
Mimi nitaomba
And I will support him
kwamba nitasimama na yeye
and campaign for him.
na nimpigie debe,
Because I know when he is the president,
kwa sababu najua akiwa rais
I will be sleeping at State House.
tutakuwa nalala Ikulu.
Hallelujah.
Amen.
I will have a direct ticket to Sierra Leone.
Nitakuwa naenda Sierra Leone moja kwa moja.
Hallelujah.
Amen.
And the visa will not be a problem.
Na sitakuwa na shida ya visa.
Hallelujah.
Amen.
So we honor the Lord.
Kwa hivyo tunamheshimu Bwana.
I know that welcome back, Mom.
Karibu tena mama.
Actually, you can come and stand here.
Unaweza kuja kusimama hapa mbele.
Yes, hallelujah. Let us appreciate our mother.
Amen. Tumfurahie mama yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, we were saying we have seen the time has gone,
Tunasema kwamba muda umeenda sana,
and we want these people tomorrow
na hawa tunawahitaji kesho ukiwa na nguvu.
full of energy. We wanted you to dismiss them and maybe invite Kati to come and tomorrow. Hallelujah. Tomorrow we are starting at 8
Kesho tunaanza saa 2 asubuhi.
8 a.m.
Saa 2 asubuhi.
If you are American time,
Saa za Kiamerika, sio saa za hapa kwetu Kenya, sio saa za Afrika.
not Kenyan time, not African time, 8 a.m.
Saa 2 kamili.
Because as you can see, we have not done anything today.
Kwa kweli mnavyoona leo hatujafanya chochote.
I am happy we have had part of what has brought us here.
Nafurahia tumesikia sehemu ya kile ambacho kimetuleta hapa.
Amen.
Amen.
And these 4 days,
Hizi siku 4
they are very precious to us.
ni za dhamana sana kwetu.
We want to use mom very well
Nataka tumtumie mama yetu vizuri,
to let us know anything about NBHH.
atueleze chochote anachostahili kutueleza kuhusu summit hii.
Also, we want to hear from you.
Na pia tunataka kusikia kutoka kwenu.
Caesar is here, our lawyer.
Caesar yuko hapa, wakili wetu.
When you see, utaenda nyumbani. When you see Caesar,
Ukimwona Caesar
you see business.
unaona biashara,
He has not spoken.
hajasema lolote.
Hallelujah.
Amen.
NB88 is not about even preaching alone or praying alone.
NBH 8 sio kuhubiri tu peke yake.
God has sent and anointed our mom.
Mungu amemtuma na kumtia mafuta mama yetu
to set the Church of Jesus Christ free
aliweke kanisa la Yesu Kristo huru
from three kinds of bondage,
kutokana na vifungo aina tatu,
which she will talk about.
na atazizungumzia.
Hallelujah.
Amen.
So I want to hand over to her.
Nataka kumpa kipaza sauti.
She can recognize Kati, and then we call it a day.
Amen.
Amen. Because of time. Or how do you say? We continue or we postpone to tomorrow? Huh? How many says tomorrow?
Wangapi wanasema tuendelee kesho?
Hey. Okay. Okay, let us hear from Mom. She can command Brazil to accept.
No, you know what? We represent a democracy, right?
Tuna demokrasia,
And I saw all the hands
na niliona mikono iliyonyoshwa juu, kwa hivyo ni kesho.
for tomorrow.
Kesho.
So tomorrow it is.
Na hivyo takuja kesho. Amen.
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 We're not dictatorship here, right?
Hapa hatuna udikteta, tuna demokrasia.
We're democracy. The majority reigns. And that's what we're trying to get all the countries to understand when they want to push the criminal,
Na kwa hivyo demokrasia imeshinda. Hiyo itasaidia kila taifa kujua wakati wanalazimisha mamlaka ya kiimla,
what did I say, politicians? Right. This is why, because God is in control,
sababu Mungu anatawala,
democracy shall prevail.
demokrasia itashinda.
Right.
Amen.
Okay. One thing, did you find Pastor Neto?
Jambo moja, Pastor Neto ulimpata?
Someone is what? When? What is now? Now is right here now. Yeah. It's on his way. Okay, so why don't we, I love to worship the Lord. Can we worship more?
Napenda kumwabudu Bwana.
And then we're not going to stay long, just worship a little bit.
Tunaweza abudu zaidi.
And then we'll continue tomorrow like you guys voted for tomorrow.
Tutaabudu tu kwa muda mfupi, hatutakaa sana. Alafu tutafanya mambo mengine kesho.
We're going to bring the praise and worship leaders up.
Praise and worship team.
Did you have enough to eat?
Mmeshiba?
Let me see the hand. To ask for ask for. Would you think to say, okay, I want to go to Nairobi in November, and I want to have 300, 400, 500 people to feed?
Waweza fikiria mtu akisema anataka kwenda Nairobi Novemba na kuna watu 500 hivi anapaswa kuwapa chakula.
It did my heart so just thankful when I saw the people lined up
Inanifanya nimshukuru Mungu sana moyoni ninapoona kila mtu ako hapa na amekula,
and they were able to eat just because of the blessing that God has given NBAB.
kwa sababu ya baraka. Ni baraka Mungu ametupatia NBAB.
That you can eat because of NBAB's obedience.
Pardon?
It is amazing. We serve an amazingly awesome God.
Tunamtumikia Mungu wa maajabu.
I'll tell you one thing that our members have learned.
Nawaambia jambo moja, watumishi wa Mungu.
You won't hear our members say,
Hautawahi nisikia nikisema
Kati, oh, she's so awesome. You won't hear anybody say anybody is awesome.
kati ni wa ajabu. Hautawahi sikia nikisema mwingine ni wa ajabu.
Nobody in my presence will call anybody awesome.
Na hakuna mtu yeyote ambaye ataweza sema mwingine ni wa maajabu.
Awesome is one word that's reserved for God alone.
Hilo jina maajabu ni jina la kipekee ambalo limewekewa Mungu peke yake.
Awesome. Never say somebody is awesome. They do awesome things,
Fanya mambo ya kiajabu kupitia kwa Kristo, lakini wao binafsi
through Christ, but they themselves are not awesome.
sio wa ajabu.
Only God is awesome.
Mungu peke yake ndiye wa maajabu.
You know what awesome means?
Unajua hiyo ajabu inamaanisha nini?
You wouldn't say another person is awesome.
Kama ungelijua inamaanishaje, hukutasema mtu mwingine ni wa ajabu.
Because you say someone is awesome, you are in awe of them.
Sasa kusema mtu ni wa ajabu, wewe unasema unamuogopa, unamcha.
And we are only in awe of our Father.
Na sisi tunafaa kumcha Mungu peke yake.
So don't say somebody's awesome.
Kwa hivyo sema mtu mwingine ni wa ajabu.
Just remember that.
Kumbuka hilo.
It's been at least 30 years ago, on the Big Island, you know, Hawaii has 7 islands.
Nilikuwa nikiwa na umri wa miaka 30,
I was on the Big Island of Hawaii
alikuwa kule Hawaii katika kisiwa kikuu cha Hawaii.
in Hilo.
Hilo. Kule sehemu inaitwa Hilo.
And we were at a women's conference.
Na tulikuwa katika kongamano la kina mama.
Right. And our instructor, the leader, for the first time, broke down the word awesome.
Na yule kiongozi mara ya kwanza
That's been at least 30 years ago.
akatuelezea neno hilo maajabu linamaanisha. Hiyo ameisikia kwa umri wa miaka 30.
And I don't call anybody else awesome.
Na tangu siku hiyo sijawahi kuita mtu mwingine ni wa maajabu.
Only God.
Mungu peke yake.
I don't know why I got to that. He told me to tell you all about NBA 88.
Aliniambia tu Mungu niwaeleze kuhusu NBA 88.
But you voted for me to tell you tomorrow. So I'm going to be silent.
Lakini mtasikia hilo kesho. Amen. Amen.
Praise God. Bwana asifiwe. Amen. You can greet your neighbor, welcome your neighbor, tell your neighbor, we want to praise the Lord. We want to praise. Tunataka kumsifu Bwana. Amen. Aha. Who has the final say? Jehovah. I say, who has the final say? Today, who has the final
Stay here. You stay standing here. We will continue speaking.
Endelea kukaa hapa
Kindly, I want to invite Cecilia.
Nataka nikaribishe Mchungaji Cecilia.
Hallelujah.
Amen.
The Lord is the one we have to revere.
Nimekuja kuelewa ya kwamba lazima
She is the elder sister of my wife.
yeye mkubwa wa mke wangu.
Hallelujah. And hallelujah. Can we appreciate
Amen. Tumpigie makofi.
they have been of great help to us.
Wamekuwa wa msaada mkuu sana kwetu.
Hallelujah.
Amen.
Yes, I thank God I have never reported my wife to her.
Nashukuru Mungu sijawahi mshtaki mke wangu kwake,
But I am always happy when I see her.
lakini wakati wote nikimuona huwa nafurahia.
Because
Sukuma.
somewhere I go.
Kuna Biblia.
Hallelujah.
Msaidia.
Hallelujah.
Tupigie makofi.
Amen.
Amen.
I'm privileged to
Nafurahia sana na yeye
I say, yes, like my elder brother,
kama ndugu yangu.
we are married from one family.
Tumeoa kutoka kwa boma moja.
Hallelujah.
Amen.
And
Tumekuwa msaada mkubwa kwetu.
when the Lord called
Wakati Mungu aliponiita na nikajazwa na Roho Mtakatifu,
and I with the Holy Spirit, I had not attended any seminary school,
sikuwa nimewahi fika katika chuo cha Biblia,
and the Lord was using me mightily.
na Mungu alikuwa ananitumia kwa njia kuu, lakini
But my preaching, I am not influenced with the Holy Spirit.
sana sana wakati siko katika msukumo wa Roho Mtakatifu,
It was filled with ignorance
ilikuwa imejaa kupuuza na upotofu mwingi.
and hearsay. And my elder brother said,
Na ndugu yangu mkubwa akasema, wewe ni mtu mzuri sana wa Mungu, lakini unafaa kufika shuleni.
you are a good man of God, but you need to go to school. Hallelujah.
Amen.
He even offered to pay the first semester.
Akajitolea hata kunilipia karo ya kwanza.
No, stop, stop clapping. He did not pay. So I did not let him pay for my first semester, but he was willing anyway.
Alikuwa anapenda kulipa, lakini sikumpa hiyo nafasi.
But I am happy.
Lakini nina furaha.
God used him to help me.
Mungu alimsaidia kunisaidia.
Hallelujah.
Amen.
So may the Lord God bless you.
Kwa hivyo Mungu akubariki.
You can introduce your wife the way she wants to be introduced.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
At least I'm safe now. You know, when Apostle Benson came over, he introduced his wife.
Wakati Apostle Benson alikuja, alimleta mke wake.
So I was wondering, what do I tell my wife when we go back home?
Nikashindwa ni vipi nitamwambia mke wangu tukifika nyumbani.
But she was in our midst. I didn't introduce her.
Wakati nilikuwa huku sikumleta.
So here she is.
Kwa hivyo yuko hapa, anaweza.
She can speak for herself.
Cecilia Mbandi.
Naitwa Cecilia Banti.
I'm sister to Pastor Zipporah
Mimi ni dada yake Zipporah
and sister-in-law to Apostle Musyimi.
Yule aliyeoa Apostle Musyimi.
And I'm so happy to be here.
Na niko na furaha sana kuwa mahali hapa.
And I'm so happy for this great invitation.
Na ninafurahia sana mwaliko huu mkuu.
And we will continue enjoying and being blessed together.
Na tutaendelea kufurahia na kubarikiwa kwa pamoja.
Amen.
Amen. Thank you sana. Asante, Bwana akubariki. Amen. Hallelujah. Tunapomaliza,
Praise the Lord. I've come with my friends, Pastor Gladys has come.
nilikuja pamoja na rafiki yangu Pastor Gladys.
We serve together with the Kenya Assemblies of God, and she's our great friend.
Tunatumika kwa pamoja katika kanisa la KAG.
We can pray.
Na tunaweza omba.
Father, in the name of
Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo,
I want to thank you for this time and this moment.
tunakushukuru Bwana ni kwa sababu ya muda huu.
Lord, for being a blessing to each one of us.
Asante Bwana ni kwa sababu ya kumbariki kila mmoja wetu.
Thank you, Father, for your great visitation today.
Asante kwa sababu ya kututembelea kwa njia kuu.
Thank you, Lord, even for our visitors.
Asante Bwana kwa sababu ya wageni wetu.
Father, we pray as we go home,
Baba, tunaomba tuendapo nyumbani ukatubariki, ukatupe safari njema.
may you bless us. May you give us safe journey. Na tutakapokutana kesho, we shall give you all the praise and all the honor.
Amen. Tutakupa sifa na utukufu wote.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu twaomba.
Amen. Thank you.
Amen, amen, amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Hallelujah. Are we blessed? Are you okay? How was your meal? Surely. Wow. We really appreciate. Thank you for taking our meal and being a part of it. To use Hebrew language. Hebrew language is Kenyan language to talk to Kenyans. Look at your neighbor and tell him or her you want to use Hebrew language. Ninaomba, that is the Hebrew language. Ninaomba wale watu wote wamefika na wanataka kuboard na hawana mahali pa kuenda ama pa kwenda kulala, waachwe kidogo, tuwape mwelekezo. Praise the name of God. That is the Hebrew language. Some of people are saying sawa. So I'm not using Hebrew language to some of us. Thank you. God bless you. Tumefika mwisho. We have already wind up our meeting today.